Mbolea salipunguza kasaradi hiyo siku siku. Kwani mafuta ni ngumu na nini rafiki yangu?
Yo, what's up good people? My name is Ian G and welcome to another episode of Vibes Mtaani. Leo nimekaa CBD, niko Tea Room, nataka kujua mazee wasee wanafanyaje, busy kwaje, mafuta imeweza kupandishwa pale, lakini nataka kuongea na dereva wawili watatu nijue busy inaendeleaje. Mzee, njoo basi tusikie. Kumekuwa na new reviews za fuel, subsidy imetolewa, na hiyo price mpya, job imekuwaje?
Bei ya mafuta imepanda sana.
Job saizi imekuwa down juu pia abiria wameogopa, wanaona pia ni kama tumehike fare.
Ila tunachukua hela upande moja na kwa mfuko ingine.
Sasa hapo hasara inaingia kiasi kwa mfuko.
Mpaka saa ile inatutia wasiwasi.
Watu wanalia sana, and especially sisi watu wa matatu.
Unafeel hiyo subsidy inafaa kuwa?
Hiyo subsidy wanasema ni nafikiria ni kwa muda wa mwezi mmoja ndio mambo ikuwe shughulikiwe, mambo ikuwe sawa. Kwa hivyo hatuwezi umia sana.
Tuna imani kabisa hii maneno itaisha. Hata sasa hata kama mafuta imepanda, sisi tuna imani kabisa Mheshimiwa Ruto atashukisha hii bei. So we are okay with that, na tunajua kwamba hii ni mambo ya muda tu. Tunajua ni mambo ya muda.
Kama itakuwa and then mafuta irudi chini, itakuwa sawa.
Itaumiza sisi sana. Kwa maana sasa hizi magari zikikosa kuenda, si tuko na shida. Kwa maana abiria hakuna ule mtu utamuongezea pesa juu ya petroli, atakuuliza petroli mimi si mimi ndo naongeza. Hata mimi niko na shida kama wewe.
Hamna mpango wa kupandisha fare?
Hiyo lazima tuweze kupandisha, lazima uongeze kitu ndio tuweze kuketa gharama hiyo, kusimamia hiyo gharama, sababu gharama iko juu sana.
Ile kitu tunapanga ni kuongezea bei, sababu hapo unajua gharama ya maisha yapanda.
Kumekuwa na upungufu wa abiria kwenda safari safari hivi na hivi na hivi. Na sasa ukiangalia upande kwetu sasa sisi kutoka Nairobi hatujapandisha fare. Juu sasa tunapenda abiria wetu na tunajali abiria wetu.
Tumesema at least wacha tutulive for now, then tungoje results kutoka kwa wadosi tusikie vile watasema.